Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sagini ametoa onyo kali kwa makampuni binafsi ya ulinzi ambayo watumishi wake wanashiriki matukio ya uhalifu nchini, na amesema serikali ina taarifa ya kampuni hizo na amezitaka zijirekebishe. Sagini ametoa maelekezo hayo alipokutana na kampuni binafsi za ulinzi, ambapo amezitaka kampuni hizo kuboresha maslahi ya watumishi wao ili kuwaondolea tamaa ya kujiunga na makundi yanayoshiriki matukio ya uhalifu.
Dhamana mliopewa, pamoja na kwamba mnasema hamna sheria na nini wala haijawa gazetted, lakini nimepewa dhamana kwa waraka huo wa IGP. Mmepewa dhamana kubwa juu ya ulinzi wa raia na mali zao, ambalo bila shaka mnafahamu ni jukumu linalohitaji nidhamu, uadilifu, uvumilivu katika kufanikisha malengo na mategemeo ya wananchi. Nalo hili ni waombe kila mmoja wenu azingatie, pamoja na mambo mengine machache nitakayokwenda kuyataja. Moja, kuboresha huduma za ulinzi. Katika uboreshaji wa huduma za ulinzi, jambo la kwanza ni kuangalia maslahi ya watumishi wenu ili iwe utumishi wao uwe na tija katika utendaji wao wa kazi. Bila kuwa na maslahi mazuri, sote tunafahamu wafanyakazi wengi hujikuta wakifanya kazi wakiwa wamekata tamaa, na hivyo kuwa rahisi kwao kurubuniwa na kujiingiza katika vitendo vya kiuhalifu. Aidha, wanaweza kutumika katika kudhoofisha kampuni kwa kufanya uzembe wa makusudi na kusababisha wizi na hasara katika kampuni zenu au kampuni wanazozilinda. Tunazo taarifa kuhusu walinzi wa kampuni mbalimbali za ulinzi kuhusika na matukio ya uhalifu hapa nchini na kwenye mikoa mbalimbali. Ninaamini baadhi ya kampuni hizo mnazijua, hakuna haja ya kuzitaja hapa, ila nitoe wito wajirekebishe. Pia baadhi ya walinzi wamediriki kuazimisha silaha kwa wahalifu wakiwemo majambazi wanaotumia silaha. Kwa hiyo tukiboresha maslahi yao, huenda ushawishi unaotokana na maslahi duni unaweza ukapungua, tukabaki kushughulikia yale matatizo ya kimaadili. Pili, utunzaji wa silaha. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, utunzaji wa silaha mahala salama ni jambo lililo muhimu mno, kwani mkizembea kwenye jambo hili mnaweza kuwa chanzo cha silaha zenu kuingia mikononi mwa watu wasio waaminifu, hususan majambazi, hivyo kuongeza tatizo la uhalifu hapa nchini. Katika kufanikisha jambo hili, napenda nielekeze silaha zote zitunzwe mahali palipo salama na imara, na silaha hizo ziwe chini ya uangalizi wa watendaji wenye tabia njema na waaminifu. Aidha, kuwe na ukaguzi wa mara kwa mara wa silaha na risasi ili kudhibiti matumizi ya silaha hizo. Msingi wangu kwenye hotuba kuzungumzia juu ya mahala imara na salama pa kuhifadhi silaha zenu ni ushahidi kwamba zipo baadhi ya taasisi maeneo wanakohifadhi silaha, kwa mtu aliyepitia majeshini hawezi kukubali mtu huyo kumkabidhi silaha. Nasema uongo jamani? Si kampuni mnajuana? Hata majeshini tu kule, ukienda polisi silaha iwekwe kila sehemu. Kuna chumba mahususi wanakiita jina gani? Sasa ninyi amari mnazo wapi? Kampuni nyingi za ulinzi niambieni, wenye amari wangapi? Wachache sana. Hasa masilaha tuwamwagie tu kule. Alafu na majambazi wengine wanatumia mwanya wa udhaifu huo kuwaporeni silaha. Kwa hivyo niseme tu kwamba mengine tutengeneze mazingira ambayo angalau hata vyombo vyetu vinavyofanya uhakiki kwamba tumpe silaha, kuna mahala kweli una hakika silaha yetu itatunzwa katika hali ya usalama.